Habari za wakati huu mtazamaji wetu popote pale ulipo duniani, ni ukaribishe kwa moyo mkunjufu katika taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV iliyosheheni habari za UoI Inside, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani, sambamba na msamiati wa leo. Mimi msomaji wako ni Caroline Francis. Miongoni mwa yale tuliyokuandalia siku hii ya leo ni pamoja na wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, idara ya uandishi wa habari waaswa kutumia fursa zinazopatikana vyuoni hapo kwenda sambamba na ushindani wa soko la ajira. Korea Kusini na Marekani washirikiana kufyatua makombora 8 yaliyosafiri kwa umbali wa kilomita 520 kuelekea bahari ya Atlantic. Na katika michezo na burudani, timu ya Legend FC yaendelea na maandalizi kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Don Bosco FC. Habari kamili. Na sasa mtazamaji, nikupatie kiundani zaidi yale tuliyokusanyia, ambapo tunaanza na UoI Inside. Chuo Kikuu cha Iringa ni miongoni mwa vyuo bora na vyenye mafanikio makubwa katika idara ya uandishi wa habari, ambapo imefanikiwa kutoa wanahabari nguli na viongozi wakubwa kitaifa. Mafanikio hayo yanaelezwa kuchangiwa na uwepo wa wahadhiri wabobezi wa masuala ya uandishi wa habari na kupewa kipaumbele masomo yao kwa vitendo. Kutokana na ukweli huo, wanafunzi wa idara ya uandishi wa habari chuoni hapo wamesisitizwa kutumia vyema fursa hiyo ili waweze kung'ara kwenye soko la ajira. Kwa undani wa taarifa hii, tuungane na mwandishi wetu Omar Kombo.
Wanafunzi wa idara ya uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa wameaswa kutumia vyema fursa, uwepo wa walimu bora na mazingira rafiki ya kujifunza katika idara hiyo Chuo Kikuu cha Iringa. Nasaha hizo zimetolewa na afisa mahusiano hospitali ya rufaa ya kanda ya Kaskazini KCMC Gabriel Chiseo, ambaye ni zao la Chuo Kikuu cha Iringa aliyehitimu masomo yake ya uandishi wa habari chuoni hapo miaka kadhaa iliyopita.
Dawa ya ushindani ni kuwa mshindani mkubwa. Dawa ya ushindani ni kuwa na wewe ni mshindani mkubwa, kwamba sasa hivi vyuo vingi vinatoa hii taaluma, watu wengi wanaandaa watu, yani wanataaluma wenye kitu cha namna hii. Ni waombe tu kwa wanafunzi ambao wanaendelea kusoma na ambao watakuja kuweka jitihada, kujifunza kwa zaidi, kuwasikiliza walimu, lakini zaidi ya yote kwenda mbali zaidi, kuhakikisha kwamba unafahamu vitu vingi, lakini zaidi ya yote muombe Mungu katika hayo mambo yote ambaye anaweza kwenda kukufanikisha.
Katika ziara hiyo, Chiseo amewatembelea na kuzungumza na baadhi ya wanafunzi wa idara ya uandishi wa habari chuoni hapo. Akizungumza na UoI TV mara baada ya ziara hiyo, Chiseo amesema safari yake ya mafanikio ama siri yake ya mafanikio imeanza ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa.
Mimi nilisoma hapa, nilifundishwa hapa miaka 3, na kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hiki chuo. Ni chuo ambacho kiliniandaa kuwa mtaalamu wa masuala ya habari na uhusiano. Na kwa kweli niwashukuru sana uongozi na hasa kanisa pamoja na uongozi wa chuo, lakini zaidi ya yote walimu.
Nao baadhi ya wanafunzi wa idara ya uandishi wa habari wamesema ujio wa Chiseo na baadhi ya wanahabari wakubwa ambao wametoka katika Chuo Kikuu cha Iringa kinawapa motisha na morali katika kukamilisha ndoto zao.
Kwa upande wangu mimi wosia au aliotoa mgeni huyu mimi nimeupokea vizuri, kwa sababu kwanza ameongea mambo ambayo ni ya muhimu, ambayo sisi kama waandishi wa habari tunatakiwa kuyazingatia, kwa sababu sasa hivi ukizingatia huko sokoni kumekuwa na ushindani mkubwa ambao inatakiwa mtu uwe na ujuzi wa kutosha ili kusudi uweze kuwa tofauti na wengine.
Nafikiri ni kitu kizuri kwa sababu unajua idara yetu inatuandaa kwa ajili ya kupambana na masoko kama hivyo. Na ukizungumzia kuhusiana na kujifunza vitu vingi, nafikiri ni kitu kizuri kwa sababu ukitoka hapa unakuwa umekamilika, unakuwa competent, na ukiitwa huku unaenda, ukiitwa kwenye PR unaenda, ukiitwa kwenye kutangaza unaenda.
Mimi kama mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, kwa wale watu ambao wameshafanikiwa na wamepitia hapa, kwangu mimi hapa inanipa moyo zaidi wa kuendelea kusoma zaidi ili nifikie malengo kama wao, kwa sababu hata mimi napenda jinsi walivyo.
Hili ni eneo ambalo wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa kitivo cha uandishi wa habari wanapata mafunzo mbalimbali kuhusiana na taaluma yao. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, mimi Omar Kombo Fundi, UoI TV.
Shukran sana Omar Kombo kwa taarifa hiyo. Chama cha waandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa kimekuwa na kawaida ya kufanya uchaguzi kila baada ya mwaka mmoja ili kupata viongozi watakaosimamia shughuli mbalimbali za chama hicho. Utaratibu huo pia umeendelea mwaka huu ambapo nafasi mbalimbali zimewaniwa katika uchaguzi uliofanyika Jumamosi ya mwishoni mwa wiki. Mengi zaidi juu ya matokeo ya uchaguzi huo tuungane na mwandishi wetu Sinbeth Matembo.
Atupakise G Nkole amepata kura za ndio 92.
Uchaguzi huo umefanyika Jumamosi ya Juni 4 mwaka huu katika chumba cha habari chuoni hapo, ambapo nafasi zilizokuwa zikiwaniwa ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti na mweka hazina. Matokeo ya uchaguzi huo yametangazwa na msimamizi mkuu wa uchaguzi Advocate Janet Kawa mbele ya wanafunzi wa idara ya uandishi wa habari. Kwa upande wake, Joshua Bokea ambaye alikuwa msimamizi wa uchaguzi amesema uchaguzi ulikuwa wa haki na amani kwa wapiga kura na wagombea wa vitengo mbalimbali vya chama hicho.
Uchaguzi wa Press Club siku ya leo ulikuwa uchaguzi ambao ulikuwa uchaguzi wa uhuru pia na haki. Waliojitokeza kuja kupiga kura pia wamejitokeza kwa wingi, wamejitokeza japo sio kama tulivyodhania, maana tuko zaidi ya watu 200. Sasa katika watu 200 waliojitokeza jumla 97, utaona hapo bado kidogo kuna gap, lakini tunashukuru kwa hao waliojitokeza. Kwa hiyo uchaguzi kiufupi tu ulienda vizuri, zoezi limeenda vizuri, hatujapata changamoto yoyote.
UoI TV imepata nafasi ya kukutana na washindi wa nafasi mbalimbali katika chama hicho ambao walikuwa na haya ya kusema.
Nashukuru sana. Kwanza nianze kwa kutoa pongezi kwa wasimamizi wa uchaguzi, wamesimamia uchaguzi vizuri, umeenda kwa haki. Lakini pia niwashukuru sana watu ambao wamenichagua, wamekubali mimi kushika dhamana hii ya uongozi katika nafasi ya mwenyekiti wa Press Club. Lakini pia nitoe pongezi kwa wenzangu wote ambao wamechaguliwa, ambayo itakuwa ni timu yangu ambayo nitaenda kufanya nayo kazi kama watumishi wa Press Club ambao tunaenda kufanya kazi kwa ajili ya wanafunzi wenzetu.
Tukizungumzia uchaguzi wa leo, cha kwanza napenda kushukuru Mungu, uchaguzi umeisha salama na tumeweza kupata kiongozi kuanzia ngazi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti pamoja na mweka hazina. Naamini kama viongozi watafanya vizuri kwa sababu sehemu yoyote lazima kunahitaji viongozi. Kwa kupitia viongozi ambao tunawapata sisi ndio wawakilishi wetu kama wanafunzi, na wataweza kutusaidia katika kufikisha shida zetu au matatizo yetu katika viongozi wa juu.
Hatimaye wanafunzi wa idara ya uandishi wa habari wamepata viongozi wao kama ulivyowasikia baadhi ya viongozi tuliofanya nao mahojiano. Nikiripoti kutoka eneo hili la Chuo Kikuu cha Iringa ambapo wanafunzi wamefanya uchaguzi wa kupata hao viongozi. Ni mimi Sinbet Matembo, UoI TV.
Na mtazamaji wa UoI TV, taarifa ya Thinbet Matembo ndiyo inayotutamatishia UoI Inside. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaungana na Onesmo Mbanda atatupeleka sokoni siku hii ya leo akitupitisha katika habari za biashara na uchumi.
Baadhi ya wafanyabiashara wa mazao ya chakula katika soko la Semtema manispaa ya mkoa wa Iringa wanaojishughulisha na uuzaji wa mahindi wameeleza licha ya mfumuko wa bei za vyakula bado wamekuwa wakipokea wateja wa kutosha wanaofika kwa ajili ya kupata huduma hiyo. UoI TV imefika sokoni hapo kuzungumza na baadhi ya wakulima na wafanyabiashara na wanunuzi wa mazao ya mahindi ili kufahamu hali halisi ya bei hiyo kwa sasa. Alex Mbuna, mkulima wa mahindi ambaye pia ni mfanyabiashara wa mahindi, ameeleza upatikanaji wa bidhaa hiyo ghali kwa sasa.
Kwa hali ya sasa sio rahisi sana kushuka, kwa sababu saizi wameanza kuvuna. Bei ambayo inatembea saizi ni shilingi 75,000 kwa 80. Wameipokea vizuri tu kulingana na hali halisi iliyokuwepo, mazao hamna, na hata huko tukienda, hata wao wanahangaikia huko wanashindwa, na ndio maana wanafika hapa Urahisi zaidi kwa sababu tumeshawaletea hapa.
Kwa upande wao, baadhi ya wanunuzi wa mahindi wameeleza namna ongezeko hilo linavyoathiri na wameiomba serikali kutenga pesa ili kuweza kupatikana kwa upatikanaji wa mazao hayo kwa sasa.
Kwa upande wangu kwa kweli imekuwa yani, kutokana na kupanda kwa bei imetuia changamoto sana, hususan sisi wananchi, kwa sababu yani unakuta kipindi kilichopita tulikuwa tumezoea debe tulikuwa tunanunua 10,000, lakini cha kushangaza sasa hivi debe 15,000 16,000, ambayo imekuwa yani ni changamoto sana kwetu. Alafu ukiangalia hata sasa hivi kwanza mambo yenyewe yamekuwa magumu, hata biashara zenyewe zimekuwa kama haziendi hivyo kama ilivyokuwa mwanzo.
Mahindi kupanda bei nadhani ni mvua zilikuwa ni chache msimu huu. Ukiangalia mahindi yamekuwa ni machache sana, na ukiangalia yani wachache sana ambao wanayo, na ambao wanao watapandisha bei na kulingana na kwa kuwa watu wengi wanahitaji mahindi. Inabidi serikali iingilie kati kwa angalau ishushe kidogo, yeye ndo afanye yani waweke hela kidogo yani ili kufanya nani ipungue.
Kama tulivyosikia baadhi ya maneno ya watu kuwa mfumuko wa bei za bidhaa hususan mahindi ni changamoto sana kwa wanunuzi, lakini pia hata mwenyewe pia mfanyabiashara ameweza kutoa kero yake kwa wanunuzi kuwa wanunuzi sasa hivi mazao yameweza kupanda gharama. Na ikiripoti kutoka eneo la Semtema, Onesmo Mbanda, UoI TV.
Ni Onesmo Mbanda huyo ambaye ametoka kutujuza kilichojiri sokoni siku hii ya leo. Na ikiwa ndio kwanza unaungana nasi, hii ni UoI TV habari na bado tunazidi kulonga kidigitali na wewe. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa zitakazoletwa kwako na Elieza Mgeta.
Jeshi la Korea Kusini na Marekani wameshirikiana katika zoezi la kufyatua makombora 8 yaliyosafiri umbali wa kilomita 520 kuelekea bahari ya Atlantiki ili kujibu uchokozi wa ufyatuaji makombora unaofanywa na Korea Kaskazini. Serikali ya Korea Kusini imesema haitarudi nyuma baada ya miongo kadhaa kutafuta majadiliano na utawala wa Korea Kaskazini kushindikana. Hatua hiyo imekuja mara baada ya Rais wa Marekani Joe Biden kuitembelea Korea Kusini hivi karibuni. Kura ya kutokuwa na imani dhidi ya Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson imeshindwa kufaulu katika bunge la Uingereza, huku idadi kubwa ya wabunge katika chama chake cha kihifadhina walipiga kura za ndio kuunga mkono kuondolewa kwake madarakani. Uasi katika chama chake juu ya kashfa ya Partygate unaonekana kuwa pigo kwa mamlaka yake na kumwacha waziri mkuu huyo katika hali ngumu ya kutafuta uungwaji mkono upya. Johnson ambaye alipata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa mwaka 2019 amekuwa chini ya shinikizo kubwa baada ya kuandaa sherehe ya unywaji pombe katika ofisi yake ya Downing Street na makazi yake wakati Uingereza ilipokuwa chini ya vizuizi vikali vya Uviko 19.
Asante sana Elieza Mgeta kwa kutupasha habari za kimataifa. Tupate tangazo fupi, tukirejea tutaelekea viwanjani ambapo mwanamichezo wetu Melkioni Kaspari atatupitisha katika habari za michezo na burudani.
Timu ya Legend FC kutoka Ngome imeendelea na mazoezi yake katika uwanja wa shule ya msingi Ngome ili kujitayarisha kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya upinzani wao wa timu ya Don Bosco FC utakaopigwa mapema Jumamosi hii katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Mkwawa.
Akizungumza na UoI TV, kocha wa timu hiyo Bwana Baraka Mwaihola amesema anaamini wachezaji wake wapo vizuri kwa maandalizi waliofanya, huku akiwataka mashabiki kuiunga mkono timu hiyo katika michezo yao ya kila siku.
Baada ya hii game, plani yetu na mechi Jumamosi ambayo tunacheza na Don Bosco Town. Kwa hiyo mimi na vijana wangu nategemea maandalizi mazuri, pia game tutashinda. Ahadi yangu kutokana na tulivyojiandaa na maandalizi yetu ya timu, na hakika tutashinda sababu timu tumejiandaa kwa muda mrefu sana.
Nao mashabiki waliopata nafasi ya kuhudhuria na kushuhudia mazoezi hayo wamesema kuwa wapo tayari kushirikiana bega kwa bega na uongozi wa timu hiyo ili ifike malengo yake.
Mimi kama shabiki wa timu ya Legend, Jumamosi tuna mechi dhidi ya Don Bosco. Tumejipanga vizuri na kikosi chetu kama hichi hapa mnakiona mbele yetu. Sasa hizi wanacheza. Kwa hiyo tuna uhakika tutafua, tutaongoza kwa kila kitu. Tupo vizuri.
Maandalizi yanaenda vizuri kwa sababu mpaka sasa hivi hatuna majeruhi. Yaani kila mchezaji yupo fiti kwa kukabiliana na mechi hiyo. Maandalizi yapo vizuri kabisa na tumejiandaa vizuri. Naamini tunaenda kupata ushindi kwa sababu wote tupo fiti kama inavyotakiwa.
Nyuma yangu ni vijana wa timu ya Legend FC wakijiandaa kwa ajili ya pambano dhidi ya timu ya Don Bosco ambao utachezwa siku ya Jumamosi. Nikiripoti kutoka viwanja hivi vya Ngome shule ya msingi, mimi ni Melkion Kaspali, UoI TV.
Huyo alikuwa ni mwanamichezo wetu Melkioni Gaspari akitufikisha tamati ya habari za michezo na burudani. Na kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Ibrahimu Abdallah.
Kama ilivyo ada, mtazamaji wa UoI TV, kuanzia siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kumekuwa na kipengele cha msamiati wa leo. Na leo katika kipengele cha msamiati wa leo tunalo neno chachambio. Neno chachambio lina maana gani? Chachambio lina maana ya mtu aliye na tabia ya kutokutulia sehemu moja kwa muda mrefu. Chachambio ina maana kwamba mtu mwenye tabia ya kutokutulia sehemu moja kwa muda mrefu. Tuungane na mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa ambaye yeye atatutungia sentensi kutokana na neno chachambio.
Kwa jina langu naitwa Lydia Zebedayo Mulele, nasoma Chuo Kikuu cha Iringa. Kutokana na msamiati wa leo ambao ni chachambio, nitatunga sentensi ambayo ina neno chachambio. Sentensi hii ni: vijana wengi siku hizi wa Tanzania wamekuwa ni machachambio.
Hayo ndiyo tuliokuwa nayo katika kipengele cha msamiati wa leo ndani ya siku ya leo, na imani kwamba umejifunza mengi kutokana na neno chachambio. Mimi jina langu ni Ibrahim Abdallah na hii ni UoI TV. Tulonge kidigitali.
Naam, hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati chachambio. Vijana wa Kitanzania basi tuwe chachambio katika kuzisaka fursa mbalimbali. Mtazamaji wa UoI TV, kufikia hapa sina la ziada. Ulikuwa nami Caroline Francis. Usisahau kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram. Mtazamaji wa UoI TV, kufikia hapa sina la ziada, lakini pia usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Telegram, Facebook na Instagram. Ulikuwa nami Caroline Francis, nikutakia wakati mwema na kukwambia kwamba UoI TV tulonge kidigitali.